Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo ambayo mmeyatoa, kama nimewanukuu vizuri kwamba Faustine ulisema huna shangazi, ndugu yangu akasema hana shangazi, na kila mmoja hapa kati yetu anaweza akasema hana shangazi.
Ila anatarajia kupata.
Na mmekuja mmeniambia kwamba ukiwa na mwili hivi angalau umenyanyua gym ndo mashangazi wanakuwa wanachachao. Kwa maana hiyo yawezekana sisi hapa kati yetu hatuna mashangazi kwa kuwa hatuna miili au?
Hapana, sio kweli. Yaani kwamba unajua si vijana tunajifanya muda mwingine sisi tunakuwa kama biashara. Unajua kuna mwanzo nikawa najua tu kwamba mwanamke ndo anafanya biashara. Maana watu huwa wanasema ni biashara, ni mwanamke pekee huwa anafanya biashara afu bidhaa anabaki nayo. Kwa hiyo sasa ukija na sisi wanaume huwa tunataka tukuingiza kukopi. Yaani tunakopi kwa wadada, tunajipesti sisi. Kwa maana ya kwamba unavyokaa unavyoingiza matamanio, yani kwa maana mimi na yani sijui nieleze vipi vizuri zaidi. Kwamba mfano nakuwa na gym, nafanya gym, si ndio? Mwili wangu mimi vile unavyokuwa mkubwa unavyotanuka. Sawa? Sio kila mshangazi labda atapenda mimi jinsi nilivyo. Sawa? Pia kuna baadhi hao au mashangazi watasema bana, mimi nampenda fulani kutokana na jinsi alivyo kwa sasa. Unaweza ukawa na mtu ambaye unamfahamu, umefahamiana naye, amekulea kutoka mdogo, lakini